Unaona? Ili swala lote ni kwa sababu ya mafuta. Ila tunamshukuru rais wetu Mama Samia kutuingizia huo mzigo kidogo, at least hali imerudi, imeshuka chini kidogo. Lakini sisi tunamuomba tufikirie sana sisi wa chini, sasa bodaboda na bajaji. Sisi ndo tunaathirika zaidi. Akituongezea tena mzigo mwingine, akishusha tena kama hiyo 100 na ngapi
Bi moja.
aliyoishusha, at least kidogo mafuta afike hata 2700, 2600. Turudi kwenye hali yetu ya kawaida. Kwa sababu mimi hapa Tangibovu shule huwezi kunipeleka Kariakoo kwa shilingi 10,000, lazima nitataka 12,000, 15,000. Unaona? Lakini mwanzo tulikuwa tunaenda mpaka shilingi 8,000. Ushaona? Na abiria wengi sana kutokana na hali yenyewe ya uchumi ilivyo. Abiria wanataka shilingi 7,000, 8,000. Wanaangalia bei ya Bolt, wanakuja kwenye wewe private. Wanaongea, bwana mimi na bei kadhaa. Kwa mimi itanibana, Kariakoo ni mbali. Unaona? Kwa hiyo mimi kwa mtaji wangu mdogo wa mafuta na naogopa kuuteketeza kwa sababu bei ni ndogo nayotaka yeye na mimi nataka ile hela. Unaona, kutokana na hali yenyewe. Kwa sababu mimi napeleka hesabu kwa bosi ili nibaki kumiliki hichi chombo na familia yangu iende. Tafanyeje? Unaona? Kwa hiyo naenda hivyo hivyo lakini kiunyonge zaidi. Na ndio maana unakuta mimi barabarani na stress nyingi, naifikiria hiyo hela, nafikiria bosi, nafikiria na mafuta. Mama Samia asichoke, asichoke kufikiria kuongeza fungu kule mpaka vita itavyoisha ili kutushushia sisi mafuta. Wa hali.
Fupi, kipindi mafuta yalikuwa juu tuliathirika sana. Yaani haijalishi kwamba ni bajaji ya bosi au ni bajaji ya kwako, lazima kunalia. Ilikuwa ni tofauti na kipindi kabla hajatiwa ule mzigo ule. Lakini alipokuja kutia mzigo na kutoka kama mfano, kipindi kile kwa 3148.
Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka shilingi 6,000 na maana lita 2 upati.
Kweli.
Kwa hiyo unapata lita 1. Ila sasa hivi ukipeleka shilingi 6,000 unapata lita 2. Kwa hiyo una uwezo wa kutoka hapa Tangibovu kwenda Mbezi, angalau karudi akaishia pata hata njiani. Lakini kipindi kile ulikuwa huwezi kufika Mbezi.